Hatua zilizopigwa kuendeleza mradi wa kuzalisha chakula wa ekari milioni 1 wa Galana Kulalu unaoendeshwa na halmashauri ya kitaifa ya kunyunyizia maji mashamba. Makatibu 10 kutoka wizara mbalimbali walio kwenye kamati ya kitaifa inayosimamia utekelezaji wa maendeleo na miradi mbalimbali wakiongozwa na katibu katika wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho wanasema wamefurahishwa na maendeleo katika mradi huo. Katibu huyo akiongea baada ya kuzuru mradi huo anasema kwamba halmashauri ya unyunyizaji maji imefanikiwa kupanda ekari 5,200 za mahindi na wanahitaji shilingi milioni 700 kumalizia ekari 4,800 za majaribio msimu huu. Kibicho hata hivyo amepuuzilia mbali madai kuwa mradi huo ulikuwa gushi.
Unajua ilipoanza kulikuwa na hizo rumors zote, ile watu walikuwa haipendi, wanasema mahindi haiwezi kuzwa hapa. Hii ni project inaitwa White Elephant, inapewa majina zote. Na ndio kwanza nataka kushukuru National Irrigation Authority juu hao wamechukua fursa na waka demonstrate juu hii mahindi tunaona hapa si Photoshop, ni mahindi ya kweli. Na tumeona hata combined harvester ikitoa mahindi. Lakini tunajua pia mandate ya National Irrigation Authority si agriculture, si kukuza mahindi. Mandate yao ya kwanza ni kuhakikisha kila milimita kwa hii shamba inafikiwa na maji, na ndio wenyewe wakidemonstrate, wafanye test zao, wakuwe wako satisfied ya kwamba kila milimita hapa inafikiwa na maji, basi jukumu lao limeisha na watarudishia serikali, na ndio tumetumwa, ndio sisi wenyewe tupeane ile advice. Kama sasa imefika wakati wa kupeana hii mradi iendeshwe na private sector, lakini si kumaanisha ya kwamba juu tumefika hapa wataacha.